Risala fupi ya marehemu leo tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Historia ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Alinda Akili Arlene kwa jina maarufu Baby. Alizaliwa Bukavu, DRC tarehe 13 mwezi wa 12 2025 2005, samahani. Ni binti wa familia ya jamaa la Wanyamocha, kabila la Washi. Jina la baba ni Pascal Akili, jina la mama ni Sifa Safari. Elimu. Marehemu alimaliza shule la msingi na kupata certificate Epe Sifa 2018. Alisoma technique sociale shule la sekondari Collège de la Charité. Alifanya Exeta 2023 ila hakufaulu. Kazi. Alikuwa mtangazaji wa King Villa TV. Alikuwa memba wa shirika la Great Service na Emblem of Jesus. Pia baba yake ni memba wa umoja wa mashirika la wakimbizi Tanzania. Dini. Maisha ya kiroho. Linda alikuwa akijiunga na kanisa la Jesus Temple 2024 na alikuwa mwimbaji kwenye kanisa la LCC Bethel. Linda Akili mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2025 Jumamosi na saa 6 usiku alipatwa na mshtuko wa moyo. Familia ilimwarikisha hospitali hapo Main Red Cross. Ilipofika majira ya saa 7 usiku akakata roho, ambayo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Shukrani kwa familia la Washi, shukrani kwa wote ambao wamehudhuria toka msiba ulivyoanza na hadi sasa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuongezee neno moja, maana tunaweza tukaenda malaloni, wakati tutatoka tunaweza tukasambaa, wengine wakashindwa kuelewa kinachoendelea. Sisi tukienda malaloni tujue kwamba hapa tutakaa muda wa siku 3, yaani leo mpaka Jumatano ambao ndio siku ya 3 ndio tunasambaza msiba wetu. Tunaomba tuje tushirikiane tena kama tulivyokuja kushirikiana. Na tutakapokwenda malaloni, naomba vijana muendelee na zile nguvu zenu ambazo tumetoka nazo kule hospitali. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kijiji karibu, na baada ya kijiji Umoja wa Mashirika Tanzania mtasogea, muwe karibu.
Miweji miomo, mutanihurumia kwa habari ya sauti na nitaongea Kiswahili, sina tatizo na sina wasiwasi. Huyu marehemu alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Elo ya sita. Alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Elo ya sita, kiko kwenye zone ya 10. Na kabla mimi sijaongea, lenye lipo kwenye kijiji, sisi kama vile kijiji cha Elo ya sita hatuna mengi ya kuongea, na kama hatuna mengi ya kuongea, ni lazima tumsindikize na heshima za mwisho. Na waomba dakika moja watu wote tukae wima ili tuwe kimya kwa kumsindikiza dada yetu. Asante simami. Na habari nyingine tunayoongea sisi kama vile kijiji, lolote lenye mtakaposikia usilijibu, tekeleza jinsi familia ilivyozungumza. Na wakati mtakapoenda malaloni, ni lazima murudie hapa kwenye kijiji cha Elo ya sita ili muje mukule nini? Chakula, hapana maji, hapana uji. Ndo nilipenda niwaagizie, na nimeshukuru kwa majirani wote kuanzia madezone, made village, made cluster, wandugu, marafiki, makanisa, na wapa asante, na tena nawashukuru kwa kazi mulikuja kutusaidia kwa siku ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa Mashirika karibu Tanzania, Umoja wa Mashirika. Baada ya hapo kanisa muwe tayari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, ambayo tuna baadhi ya mashirika yanatoa huduma hapa kambini, lakini makundi mbalimbali, na mimi nayesimama ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania na makamu yangu yupo Dar es Salaam. Shughuli zetu tunazifanya hapa ndani kwa yale mashirika ambayo hamuyaoni rasmi sana kama mnavyoona NRC, World Vision, lakini tuna makundi mbalimbali na mashirika ambayo yanahudumia wakimbizi kama wasiojiweza, nyewe wenyewe mnaona kwa shughuli wanazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Tanzania Refugee Lady Organization Network, naomba tu nitoe pole kwa familia ambayo ilipatwa na msiba huu. Dada Alinda na sisi tulimtambua kama mwana maendeleo na alikuwa na mchango mkubwa katika dhana ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Wakati tulimtambua anaanza shughuli zake kwa Villa TV, lakini alikuwa kwenye hiyo shirika la Emblem of God, pamoja na kuna group lingine la Sociale ambalo wako hapa pia wanajikita na vitu vya kuendeleza maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwe yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki unayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana, una vitu ambavyo uliwekwa ndani yako na unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambao tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, Niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group ya Technique Social ambao tuko nao hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati yangu ya network. Kama kuna yoyote mtu kutoka network, Tanzania Refugee Led Organization Network, karibuni pia. Asante sana Tanzania Refugee Led Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuwie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika fupi ambayo tutakayotoa kwa ajili ya haya mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji. Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibu.
Ya, kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Miaka miwili iliyopita na nusu tulimpokea dada yetu ambaye tulimfahamu kwa majina ya Alinda Akili almaarufu Baby Boo. Kwa hiyo kufuatana na hivyo tulifanya naye kazi kwa amani na upendo, na mpaka sasa kampuni inaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, familia yote ya wanahabari iko kwenye masikitiko ya kumpoteza dada yetu na ndugu yetu. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, hatuna mengi ya kuongea, bali tutamtaka alale mahali pema, na kampuni pamoja na familia ya wanahabari tutaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kufanya kwenye industry. Asanteni.
Shukran. Basi tutoe nafasi ya dakika moja kwa group social kwa ajili ya poem ambao wamemwandalia ya kumwaga. Dakika moja.
Alinda, douce étoile de nos jours d'école, te voilà ton absence et hurle là-haut, là-haut, te voilà ton absence et hurle, là où t'es rire, juste, juste mon cœur. Tu es parti sans adieu, sans nous prévenir, juste comme un souffle que le vent a pu voler. Et voilà que la terre t'accueille, Alinda, pendant que ton enfant n'a même pas terminé à pleurer. Ce petit être qui n'a que quelques mois, ce petit être qui a à peine entré dans un monde. Il va juste chercher ton amour, ton chalet. Il cherchera ton odeur. Il grandira avec ton image en photo. Et tes mots d'amour que tu n'auras plus le temps de dire. On racontera à ton enfant. On racontera à ton enfant ta force. On racontera à ton enfant ta lumière. On lui dira comment tu étais belle, comment tu aimais. Et même si ses bras t'embrassera plus jamais, mais ton amour vivra en lui à jamais. C'est injuste, tellement injuste. Le ciel t'a arraché À nous, à lui, et nos cœurs déchirés, brisés, mais tes souvenirs vivra de Sami. Repose en paix, Alinda. Repose en paix, Alinda. Ton histoire ne s'arrête pas par ici. Elle continue dans le cœur que tu as marqué. Et dans ces petits êtres que tu as pu laisser. Ton plus beau poème. Ton dernier regard.
Asante. Asante sana. Nafikiri ilikuwa ni poem kutoka social, wale wote waliofanya social kambini Nyarugusu. Basi tumalize wa mwisho, watamwaga kwa wimbo Emblem of God na Great Service. Karibu dakika 2 tunaingia mara moja. Asante. Tuingie mara moja kwa kuokoa muda. DJ na watu wa kundi hili tafadhali.
Oui, c'est la vie.
Emblem of God na Great Service. Tuingie mara moja.
Un jour toujours.
Tuingie kwenye jukwaa kwa mbele hapo.
Oui, c'est
Tuingie mbele. Jamani, hapo tungesogea nyuma kidogo. Tungesogea nyuma. Tusogee nyuma kule, tusogee nyuma. Tusogee nyuma, tusogee nyuma kabisa hapo, tusogee nyuma, tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Brother, tungesogea nyuma, tusogee nyuma kabisa.
Oui, c'est la vie. Rest in peace, Eliane Kilinda. Un jour toujours. Oui, c'est la vie. Oui, c'est la vie.
Turudi nyuma dada. Turudi nyuma. Oya, turudi nyuma hapa. Huu ni msiba bwana. Tunaweka kama sherehe.
Oui, c'est la vie.
Turudi tu. Watarudi hawa.
Rest in peace, Eliane Kilinda.
Turudi nyuma bwana.
Un jour toujours.
Turudi nyuma jamani, turudi nyuma.
Oui, c'est la vie.
Oya, tunatumia sasa vijana sasa.
Oui, c'est
Watarudi hapa kwanza, hapa kwanza. Tunayo nguvu na tuna majonzi wote. Aliyefariki alikuwa ni ndugu yetu sote. Oya, turudi nyuma hapa kwanza. Turudi nyuma dada. Tunaangalia nini hapa? Oya, turudi nyuma. Turudi nyuma.
Siamini kama leo umetangulia, tena simanzi moyoni, familia kwetu ni huzuni. Yeah, umetuacha na simanzi kubwa, kovu ambalo halitofutika moyoni. Nikitazama familia, marafiki, wote tunakulilia wewe, ila maamuzi ya Mungu sio kama yale ya mwanadamu. Tunabudi kusema pumzika kwa amani, wewe tutakukumbuka daima.
Hivi kweli ni Mungu amependa uende mapema namna hii, au je, ni mipango ya watu tu wakufiche sehemu? Na kama ni watu wahurumiwe, uko mahali walipo, na kama ni Mungu alimidiwe jina lake milele. Analijua yatatokea.
Tumekubaliana, tumekubaliana. Huzuni imejaa moyoni, leo umetutoka, umetuacha na machozi.
Umechukua future ya ndoto, ni mkubwa wala mtoto, unaye wapi upelekapo na kuuliza kifo. Umechukua furaha yetu na kutuachia huzuni. Sawa duniani si kwetu, kesho fumba tuoni. Ona watu wanalia, umetoka, umemchukua, ona bado mapema. Huzuni imejaa moyoni, leo umetutoka, umetuacha na machozi. Wewe nenda salama. Ulipoenda sijui pakoje, ila moyo unaumia. Sijui ni pazuri au ni pabaya, ila moyo unaumia tu. Huku huzuni ndo zinatuliza, sio kwamba tunajua ulipoenda, ila na hakika tutakutana peponi. Amina.
Ni heri ungekuwa taarifa kengele, tujue kama utaenda. Dada, ufike mapema ulipo, ila imepangwa na Mungu, na kufa tutakufa tu.
Na kwa siku ya leo imepangwa na Mungu, isiwe mwanadamu yeyote atakayelaumu, maana imeandikwa, kila nafsi itaonja mauti.
Nilivyozaliwa nilifikiri nimefika, kumbe ni kituo nitaendelea, kumbe sio kwetu nyumbani. Umetangulia peponi, nasi tuko nyuma yako.
Kifo ni fumbo, fumbo ya Mungu, hakuna ajuaye siku ya kutoweka. Ee Mungu, umemchukua mapema, tulimpenda lakini umempenda zaidi. Ee Mungu, umemchukua mapema, tulimpenda lakini umempenda zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria kwa upande wetu, kwa niaba ya Tanzania Refugee Land Organization Network, hayo ndio makundi ambayo waliwasilishwa, lakini kabla sijamaliza, naomba nikaribishe Mzee Mako na Mile wangekaribia hapa mbele. Hao wazee na Mzee Mako tafadhali. Mzee Mako ameshaondoka. Yes. Naomba tu kwa mtu yoyote kuna kundi aiza huko kwenye level ya shirika aiza kundi ambao natoa support kwa kambi yetu ya Nyarugusu. Baada ya mazishi tutakuwepo hapa, unaweza ukaona hao wazee wetu kwa ajili ya kuleta support yoyote ambayo tutakwenda kuwasilisha. Kama mnavyosikia Amerika ndio watasambaza, na huyo alikuwa mwana maendeleo mwenzetu, lazima tuone kitu chochote ambacho tunaweza tukakuja kuonyesha kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe Pastor aage, turudishe nafasi kwa MC.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama kwa niaba ya kanisa la Bethel ambalo lilimuona yetu Alinda Akili kwa maarufu jina la Baby kuja kwetu na kubatizwa kama mshirika wa kanisa. Lakini pia katika mazingira ya kambi tunayofahamu kuna mengi yanazunguka. Ninatamani kusema kwamba Mungu ni mwaminifu katika yote. Kwanza ijulikane kwamba tangu mwaka wa 2017 ameingia kambini, lakini pia katika mzunguko wa maisha binti huyu alikuwa amejitahidi sana katika uimbaji na kundi la wasosio alikuwa amefanya kazi kubwa sana. Tunashindwa tuseme nini, kana kwamba Mungu amempenda zaidi ya sisi. Ni mmoja wa binti ambaye alikuwa mwenye sifa zake kwenye jamii. Nahisi kwamba kama tungepata maneno mawili mabaya kwake zaidi, alikuwa ni mtulivu sana na mioyo yetu inaumia sana. Rest in peace, Linda. May God bless you where you are. Que Dieu te bénisse là où tu vas. Nous allons te pleurer énormément. Car Bwana Yesu katika haya yote, moyo wetu unaumia sana. Kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya tunasema Mungu amani na Mungu akutangulie. Amen.
Wasanii wote na wa mashuta na MTV mtaonana na King Villa TV kule Malaloni baada ya kuzika. Kwa ametoka taarifa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja nimkaribishe ambaye anakuja kutoa hotuba ya kanisa ya Jesus Temple. Karibu mtumishi wa Mungu kwa kuweza kutoa hotuba ya marehemu. Karibu. Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kanisa yenye tunakuwa hapa katika ibada ya siku ya leo ya kuweza kumushindikiza mtoto wetu, dada yetu Baby Linda, tunaitwa Jesus Temple. Tunataka kutoa ushuhuda ya kwamba Baby Linda aliweza kubatizwa katika kanisa la LCC Bethel ya Dr. Emil kama vile mmesikia, na aliweza kubatizwa katika mwaka wa 2021.
Wajomba wa marehemu tusogee. Ni mwisho, ni mwisho. Wajomba mtu tunaomba msogee, wajomba mtu.
Alienda kilio, alienda kilio, alienda kilio, alienda.
Wajomba karibu, karibu wajomba, msogee, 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 msogee wajomba.
Ilikuwa asubuhi wote tulicheka pamoja, kumbe jioni muda wako wa kusepa hukungoja, umetuachia
Tuokoe muda kwa ajili ya picha, muda nao unatuacha kwenda malaloni, tuokoe muda. Asante wajomba mtu, asante, asante, asante. Tunawakaribisha wadogo mtu wa marehemu na wakubwa zake, wadogo mtu na wakubwa, karibu kwa picha. Wadogo zake, wakaka zake, wakubwa zake wafike hapo kwa niaba ya picha. Asante. Wadogo mtu, kaka mtu, tunaomba msogee na wakubwa msogee kwa niaba ya picha. Kisha hapo wana okay. Tayari. Tayari. Bado. Tuokoe muda. Asante, asante Great Service. Great Service mnakaribishwa, mnakaribishwa na Emblem of Food mnakaribishwa kwa pamoja wote, ingieni kupiga picha. Great Service na Emblem of Food mnakaribishwa wote hapo, mpige picha kwa pamoja. Karibu, karibu mpige picha, tuokoe muda. Basi ningeomba muweze kumsogeza mama mtoto na babake wapite hapo mbele. Hapana. Hapana. Aya, Great Service tunasema asante, asante. Technique Sociale mnakaribishwa. Tuokoe muda Technique Sociale. Tuokoe muda Sociale, najua mko wengi sana, muokoe muda. Sociale msogee, msogee, tuokoe muda, msogee, tuokoe muda. Okay, asante, asante Social, karibu King Villa TV, karibu.
Ni wa kuyafuta machozi yangu,
King Villa TV mnakaribishwa kwenye picha.
inanibidi nikubaliane naye unayoyaona
Asante King Villa TV, asante, asante Umoja wa Mashirika, karibu. Karibu
Ndoto mkubwa wala mtoto
Wanajijua.
Kupelekapo kuuliza kifo umechukua furaha yetu na kutuachia huzuni. Sawa duniani si wetu, kesho fumba tuoni. Ona watu wanavyolia.
Asante, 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 asante marafiki, marafiki mnakaribishwa. Marafiki mnakaribishwa, tuokoe muda marafiki.
Huzuni imejaa moyoni, leo umetutoka, umetuacha na majonzi, wewe nenda salama. Ulipoenda sijui pakoje.
Asante, asante marafiki, kijiji karibu, kijiji karibu, karibu kijiji. Kijiji karibu.
Huku huzuni ndo zinatuliza
Kijiji, kijiji mnakaribishwa, kijiji tuokoe muda kijiji.
Kijiji mnakaribishwa kanisa la FC Bethel. Karibu, karibu kwa picha FC Bethel. Karibu, karibu FC Bethel kwa picha. LCC Bethel karibu. LCC Bethel, asante kwa picha, asante kwa picha. Asante kwa picha. Karibu, karibu, karibu kanisa Jesus Temple, karibu kwa picha na waimbaji wote mpite. Jamani, staff yote waimbaji huku tunaomba tupite kule, tupite, tupite, tupite wote, wote, wote tupite mbele kule. Tupite, tupite mbele. Twende waimbaji, twende staff yote yenye kutupite kule kwa niaba ya picha. Sogea, sogea, wengine bado msogee, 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 tumalize muda, tusogee.
Kifo ni fumbo,
Sogea, sogea, tumalize muda.
fumbo ya Mungu, hakuna ajuaye siku ya kutoweka. Ee Mungu, umemchukua mapema.
Asante Jesus Temple, asante kwa picha, asante, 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 asante. Wapiga picha, naomba mnifungulie nafasi tupate kuona sanduku hapo. Naomba muache nafasi hapa, meza ipate kuonekana hapa. Tuache nafasi hapa. Tuache nafasi, tuache nafasi. Naomba urudi nyuma, sogea.
Abedi TV, jicho la nyumbani.